Hatuwezi kuja hapa tukakusanyika tukajifunza, huna muda, kwa sababu huwezi kukaa na Jumapili yenyewe hapa nikizidisha dakika 5 tu nasinzia. Ni mapenzi ya Mungu, huwezi kuyajua kwa sababu hata kumbukumbu tu za haya unayojifunza huna, hujasoma Biblia, hujafanya chochote kile. Unawezaje kuyatii mapenzi ya Mungu? Kwa sababu hata sheria za familia ili uzijue ni lazima uwe unaambiwa. Ndio maana kuna usimamizi, kuna mama, kuna baba, huwa anaeleza taratibu zote zinazopaswa kuwepo katika familia, na ili ujue, ndio maana zinapishana familia hii na hii inakuwa na malezi tofauti, kwa sababu baba ndio anayetengeneza malezi ya familia, na watoto tunapaswa kutii mapenzi ya familia jinsi baba alivyotamka. Sasa kama baba hayupo, ndio tunakuwa machokola, hatuwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tunatokea kuwa sasa hivi ni machokola wa kiroho. Leo uko hapa, kesho uko hapa, kesho kutwa uko hapa, haujifunzi. Ukiitwa kujifunza utaki, ukikwazwa kidogo masengenyo huko mitaani. Hiyo yote ni kwa sababu huyafahamu mapenzi ya Mungu, na bila kuja kujifunza, bila kutii, hutaweza kuyafahamu. Haleluya! Mapenzi ya Mungu yanatuhitaji tuwe watii kwanza na kukaa miguuni kwa Yesu, tutue mizigo, tuwe wanyenyekevu ili tuweze kuyaishi. Huwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu kama haujawa mtii. Huwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu kama wewe bado ni yule wa kusukumwa mpaka upigiwe simu, ubembelezwe, mtumishi, tunaomba tu leo uje, kwa sababu tunaona hapa leo labda mwimbaji hayupo, ni wewe tu. Hautaweza kuyaishi. Haleluya! Lazima kutii mapenzi ya Mungu. Yakobo 4 mstari wa 10 anasema, jinyenyekezeni mbele za Bwana naye atawainua, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Haleluya! Sasa utajinyenyekeza vipi huna unyenyekevu? Hauwezi kunyenyekea wakati huna unyenyekevu. Lakini pia moyo unaohitajika wa kuingia mbinguni ni kuwaheshimu na kuwatanguliza wengine. Je, unaweza kuwa unajihoji? Kwa sababu ili kupata majibu ya hili kwamba unawatangulizaje wengine ni wewe kujihoji, nikikosolewa huwa nafanyaje? Au nikiambiwa kitu huwa najibu nini? Haleluya! Kuwaheshimu wengine. Nimeshasema formula ya kimungu ile. Mungu unatoka ulikokuwa juu, unashuka chini, unakubali kuwa mtumwa, unakubali kuwa mdogo kati ya walio wakubwa, na Mungu ndiye anakunyanyua yeye juu. Kama hujayafanya hayo, basi hata hao wengine hutawaona, kwa sababu utatanguliza maslahi yako mbele kuliko vitu vyote. Maslahi yako mbele. Na ndiyo kanisa ya leo ilivyo. Wewe ukitaka kujua hilo, njoo umuulize mtu tu, kwa nini ukuja kanisani? Majibu yake ndiyo yatakupa kwamba maslahi yetu tumeyaweka mbele kuliko vitu vyote, na hatukubali maslahi yetu ya kuhusu. Kwa hiyo tukiweka maslahi yetu mbele, hatutaweza kumtii Kristo, lakini pia hatutaweza kuwatanguliza wenzetu, kwa sababu huwezi kusema umemwona mwenzie ana shida ukamsaidia. Sisi je, tunawatanguliza wenzetu? Haleluya! Kuwaheshimu na kuwatanguliza wenzetu ni moyo wa unyenyekevu, kukubali kutii, walio viongozi kukubali kutii. Ndio maana tunashauriwa viongozi wawe wa kwanza kuingia kanisani na wawe wa mwisho kutoka kanisani. Kwa sababu ya nini? Nyinyi ni watumwa, sio watumishi tu wa kwenda kufanya wanavyotaka. Sisi ni watumwa wa Kristo. Tusipokubali kuwatanguliza wengine, hatutawahubiria, kwa sababu tutaona mimi nimeshaokoka, haina sababu ya kwenda Kuwahubiria wengine. Lakini pia hata ukiwahubiria hapa hutakuwa na muda wa kuwatangulia kwenda kuwasalimia, kwa sababu tu wewe una maslahi yako unaona yataharibika. Kwa hiyo huwezi kuyaharibu kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuwaheshimu na kuwatanguliza wengine sio kujifikiri wewe tu, bali ni kujali wengine na kuona ni bora kuliko nafsi yako. Ukisoma katika ile Wafilipi 2 mstari wa 3 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa ni bora kuliko nafsi yake. Haleluya! Wewe unamhesabu mwenzie ni bora kuliko nafsi yako? Ni lini umetoa nafasi yako ukasema, kwa sababu mimi niko hapa, ngoja nikahubirie injili huyu mwingine ambaye hajaokoka? Ni lini umesema sasa leo naenda kumtembelea mtu ambaye tayari ana uhitaji na kumsaidia? Haleluya! Unyenyekevu unawaona wengine ni bora kuliko wewe. Lazima tujue hiyo, lazima tujue hiyo. Unyenyekevu unajenga nia ya Kristo ndani. Unyenyekevu unatufanya sisi tuonekane kwa ukaribu zaidi mbele za Mungu. Tumesoma katika kile kitabu cha Zaburi, anasema moyo uliopondeka. Kwa hiyo unyenyekevu unamfanya Mungu kuwa karibu na sisi kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini moyo mwingine ni wa kutubu. Kutubu. Siku hizi hatutubu, tunajitetea. Tukija mbele za Mungu tunaelewa makosa tuliyoyafanya, lakini hatutubu, tunajitetea. Unasikia anasema, Baba, wewe wajua, kuanzia sasa naomba nisamehe lile kosa ninalofanya, unajua kabisa kwamba mimi nina shida, ndio maana nafanya, naomba unisamehe sana. Baba, naomba unisamehe. Unaanza na kulia kwanza, umejitetea, alafu ndio unaenda kutubu. Haleluya! Sasa kule sio kutubu, kule ni kujitetea. Toba ya dhati inayohitajika. Moyo unyenyekevu wa kuingia mbinguni una toba ya dhati. Ukikosa omba msamaha kwa ulilokosa, usijitetee. Maelezo mengine usiyaweke huku nyuma wala mbele. Anasema ndio yako iwe ndio, hapana iwe hapana, lizidilo linatoka kwa yule mwovu. Haleluya! Kwa hiyo unapokuwa umekosa, jitetee, usijitetee, tubu, tubu. Haleluya! Kutubu ni moyo wa kujitetea, wa unyenyekevu. Ukisoma katika Mambo ya Walawi, Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunifuata, kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Haleluya! Mungu mwenyewe anaahidi, anatuambia kama utajinyenyekesha na kutubu hata kuacha. Haleluya! Nimesema kutubu, sio kujitetea. Nimesema kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyenyekevu wa kweli unatoka moyoni na unahitaji uthibitisho wa Mungu mwenyewe pamoja na watu wengine, sio wewe mwenyewe tu unajisifu. Haleluya, unajisifu. Moja ya vitu vinavyojulisha mtu ana kiburi, akikwambia mimi sina kiburi, basi hicho ndio kiburi chenyewe. Haleluya.
Kwa sababu asiye na kiburi huwa anatafakari kwanza ile iliyoambiwa amekosa nini, anaanza kulitafakari ili aliweke katika toba kama lipo kweli. Lakini yule aliye na kiburi huwa ni hapa, mimi sina kiburi kabisa. Hicho ndio kiburi chenyewe. Una haja ya kuendelea kumhoji, tayari kupata jibu. Haleluya! Kwa hiyo unyenyekevu unatoka moyoni, hauhitaji kuthibitishwa tu na wewe mwenyewe, bali Mungu na watu ndio watakao kuthibitisha. Na nimesema unyenyekevu sio ule wa kujipendekeza, sababu kuna unyenyekevu wa kujipendekeza. Haleluya! Kuna kitu unakuta ni kichawi, lakini kinajipendekeza, kinaonekana kinyenyekevu, kumbe ule sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni ule wa kutoka moyoni. Unyenyekevu hufanya jambo hata kama mtu amuone, unalifanya kwa ajili ya Mungu. Unyenyekevu unakuamsha usiku kuomba, kwa sababu Mungu unayemuomba ndiye unayemnyenyekea yeye, naye atakuinua. Unyenyekevu si kila unalolifanya hapa, huo ni unyenyekevu wa kujipendekeza, kwamba upongezwe na upewe sifa. Huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu hata usipopongezwa, wewe bado utabaki pale pale na utaendelea na juhudi ile ile. Haleluya! Tujifunze kuwa wanyenyekevu wa moyo ili tuweze kumwona Kristo kwa ukaribu. Nimesema unyenyekevu unafanya jambo hata kama mtu hakuoni. Wewe unafanya wema wakati wote, hata kama Mungu hakuoni, Mungu watu hawakuoni, Mungu peke yake anatosha. Unafurahia wengine kufanikiwa. Haleluya! Wengine hapa wana mioyo, anajifanya mnyenyekevu, lakini hataki wengine wafanikiwe. Na ukimwona anaona wengine wanafanikiwa, basi unamuona kama mlikuwa kwenye huduma moja, yeye anaanza kurudi nyuma. Huo sio unyenyekevu. Haleluya! Unaweza uwe na mambo ambayo yanaonekana kwa macho kwamba ni mema, wakati kumbe sio. Ndio unyenyekevu wa kujipendekeza. Mara nyingi watu wanao unyenyekevu wa kujipendekeza wanataka waonekane tu. Sehemu ambayo haonekani yeye huwezi kumwona hata siku moja. Akijua hapa wanaonisifia hawapo, haonekani hapo. Akijua hapo sio sehemu yake ambayo atasifiwa, haonekani. Sasa huo sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujikana wewe mwenyewe na kuwa tayari kwa wakati wote, hata usipoonekana wewe unaendelea kunyenyekea. Na mnyenyekevu wa kwanza ni Kristo mwenyewe, ameonekana, amenyenyekea mpaka mauti. Kwa Filipi 2 mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Haleluya! Yesu Kristo ndiyo mnyenyekevu wa kwanza, na tayari ametuambia katika kile kitabu cha Mathayo 11 mstari 28 29 kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa Mungu. Yeye mwenyewe amejitambulisha hivyo. Unyenyekevu wa nje lengo lake huwa ni kutaka kuonekana na kusifiwa mbele za watu, na ndani yake huwa una kiburi. Lakini unyenyekevu wa ndani huwa unajenga utii wa dhati mbele ya Mungu. Hauhitaji tu uonekane, ila mtu anafanya kwa ajili ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Nimwambia aliyelala huwa haanguki, na fomula ya kimungu ukijiinua huwa anakushusha. Kwa hiyo anahitaji ujishushe ili akuinue. Haleluya. Sasa tunawezaje kwanza? Kwa sababu unyenyekevu ni tabia, na tabia haibadiliki siku moja kama unavyodhani. Ni mchakato, mchakato ambao unapitia.
Mchakato huo unaanzia chini tangu ulipookoka, lakini unaenda mpaka, kwa sababu ya utii, unaenda unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa majambazi, walikwenda wakawa wezi, wakawa wabaya. Kuna watu walikuwa ni washerati, wazinzi, lakini walipokubali kumfuata Kristo walianza kujishusha taratibu, wakijifunza kama tulivyosoma katika kitabu cha Mathayo 11:28-29. Wakakubali mwaliko wa Yesu na wakaanza kujifunza kwa kutoka kwa Yesu, na wakawa watu wazuri na wakainuliwa wakawa juu. Kwa hiyo mchakato wa kuwa mnyenyekevu hauji kwa sababu umenisikia misa hizi na mkaja hapa. Mchakato wa kuwa mnyenyekevu ni hatua kwa hatua, na ambazo zinahitaji utii na kujifunza na kukaa kumsikiliza Kristo anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unyenyekevu ni mchakato, sio tendo la dakika moja likabadilika. Inahitaji utii, inahitaji kujifunza, inahitaji kukubali kuwa chini ya Kristo. Na hata unapojifunza ukubali kukosolewa. Unakubali kukosolewa kwa sababu njia tuliyokuwa tunaziendea sio njia salama, na tayari kulikuwa na tabia ndani yake ambazo tayari tulikuwa nazo. Ukirudi kwa Kristo inabidi ubadilike, ukubali kujifunza, usikubali tabia zako zikaongoza mienendo yako tena katika njia ya Kristo. Sasa wengi bado tuko hapa, tunakuja kanisani umetii kama nilivyosema, lakini mzigo wako hutaki kutua kwa sababu si mnyenyekevu wa kutulia na kujifunza. Kwa hiyo tunabaki humu humu, na sasa hivi imekuwa kama kawaida, tunafundishwa, tunasema, lakini bado ni hali ni ile ile, tena ndio inaharibika zaidi. Nini kilichopungua? Ni unyenyekevu na utii. Kwa hiyo kama tutakubali kuwa na Kristo, ni lazima kwanza tukubali kutii. Ukubali, tua mizigo yako, jifunge nira yako na Kristo, mwanze kuambatana, ujifunze maisha mapya katika Kristo, maisha yenye utukufu wa Mungu. Usikubali sasa tabia ya wengi. Tunapokuja hapa bado tunatumia tabia zetu zile zile za kule, ndio tunazileta kanisani, na ndio zimejaa sasa hivi kwenye makanisa. Tunazitoa huko, tunazileta, tunazitafutia kaandiko kamoja, tena unakatafasiri unavyotaka wewe, alafu unaziingiza kanisani na unataka uzitumie vile vile. Lakini kama tutakuwa tumekubali kutii na kujinyenyekeza, tutakwenda katika miongozo ya Kristo. Haleluya! Kwa hiyo tujifunze michakato hiyo inapoanza unyenyekevu, lazima ujifunze kukosolewa, ukubali wewe mwenyewe. Lazima ukubali kukosolewa, kwa sababu bado sisi tupo hapa duniani tunaisha. Kwa hiyo kuna mambo sio yote utayafahamu katika Kristo, mengine utakuwa hujui. Kwa hiyo kubali kukosolewa. Ukikubali kukosolewa, utajifunza pia. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mara kwa mara ni mchakato wa kukupeleka kuwa mnyenyekevu. Omba, uomba, na hiyo ndio imekuwa mtihani mkubwa kwa Wakristo wa leo. Wakristo wa leo hawataki kuomba hata kidogo. Wewe ukitaka ukosane na watu, weka ratiba ya maombi, ndio hapo mtakapokosana. Hawataki kuomba. Kwa hiyo huwezi kwenda kuwa mnyenyekevu kama hujakubali kutii na kuwa mwombaji. Omba, Mungu atakusaidia. Muombe Mungu wakati wote. Maombi yawe ni sehemu ya utaratibu wako wa kila siku. Ratiba yako iwe ya maombi ni. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mchakato wa kuelekea kwenye utii.
Weka wengine mbele, jifunze hata kwanza kusamehe mambo madogo madogo na kusaidia watu kidogo kidogo, hata kama huna kitu, kwa hicho hicho ulicho nacho, anza na hicho, waweke wenzio mbele. Ione shida ya mwenzio kama ya kwako. Ni mchakato ambao utakupeleka kwenye unyenyekevu. Haleluya! Jifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi kubwa iko hapa. Watu hatutaki kupata maarifa ya kimungu. Tumekuwa tunataka tu matokeo, matokeo, matokeo. Ukiuliza hapa kuna Wakristo wana miaka zaidi ya 10, hata kitabu cha Yuda tu hajakimaliza. Kina sura hiyo moja tu, kitabu cha Yuda hajakimaliza. Ukimuuliza anakwambia mimi sijakisoma kabisa, kimoja tu hajakimaliza. Ni Mkristo na anataka kwenda mbinguni na anataka awe mtiifu mbele za Mungu. Kitabu cha Yuda hajakimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwambia njoo tujifunze, yeye anaanza maslahi yake kwanza. Kesho hapana, naenda kwenye kikoba. Kesho kutwa, yule nani aliniambia tukamtembelee nani kule, anaweza atupe mkopo mwingine. Basi hiyo nayo Jumatano, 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 na manguo mengi ndani, sijui nitafanyaje, ngoja kwanza nimalize kuyafua. Alhamisi, labda yenyewe kwenye saa 10 hivi una nafasi na nafasi, njoo tujifunze. Aji pia anakuja saa 1 jioni. Haleluya! Yaani ndiyo tulivyo Wakristo wa sasa, tunaangalia maslahi yetu kwanza, alafu ukija hapa unataka Yesu akuone wewe kwanza. Kweli mimi mwenyewe binadamu siwezi, yeye wewe hutaki kabisa kunifuata, yaani wewe hutaki, mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji tutoe muda wetu, yaani kujifunza isiwe dharura. Mwingine anakwambia ngoja nifanye kazi zangu zote, alafu nitasoma jioni sura tatu tatu. Alafu ikifika jioni anachukua neti, anafunika neti yake, anakaa ndani, aanze kusoma. Dakika 2 usingizi, anastuka Biblia alishaichana na kuichana iko chini. Haleluya! Yaani mchakato wa kujifunza haui hivyo. Tenga muda maalum kama unavyotenga muda mwingine. Bila hivyo hutajifunza, hutaisoma hii Biblia, utakuwa unasinzia. Yaani unaingia kwenye neti, alafu unafunika na shuka unajiwekea miguuni, alafu ndio usome Biblia uimalize. Alafu ukistuka unaanza kukemea pepo, toka, umenisababisha nisome Biblia hii. Kweli simba yuko kwenye shimo unaning'iniza miguu, alafu anakuvuta sasa. Jitahidi kuweka muda maalum ujifunze, yaani ni muda upange. Kama ni saa 1 basi anza saa 1 mpaka saa 2 nitasoma Biblia, na uwe unakutanika na wengine ili wakusaidie. Neno la Mungu ndio linalotupa maarifa. Ni huwa nasema mara nyingi hapa, watu wengi wanadhani kufunguliwa ni kuombewa, ombewa, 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 ombewa mpaka ufunguliwe. Unaweza uombewe miaka 40 na ufunguliwe kama hujajua siri iliyosababisha ufungwe, na hautaifahamu kama usomi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ambayo ukisoma ukajifunza, Kristo mwenyewe Roho Mtakatifu anakufunulia na ndiye anakufanya wewe ufunguke. Ule ufahamu wa kimungu ndio unakufanya wewe ufunguke. Ule ufahamu wa kujua unyenyekevu ndio msingi wa Ukristo. Huwezi kujua kama hujifunzi, na kama haujajua tutakuombea. Sasa hizi mikono itauma, tutatafuta gloves nazo tu tunaweka, lakini utoki. Jitahidi kujifunza neno la Mungu. Haleluya! Kwa sababu tutakuombea hapa, utafika nje utaanza matusi. Hilo pepo si limerudi, utakuja nalo tena wiki ijayo, tutaomba. Utafika hapo, tumekwambia uombe, uombe, una kiburi. Hilo pepo litakuwa bado lina, tutaomba mno, yaani mpaka tutaomba mno, lakini hautafunguliwa. Lakini ukifahamu msingi, Ya kujifunza, ukajifunza ukaelewa, ukijua kama ulikuwa ni mtu wa matusi, ukitukana, ukitoka hapo hutatukana, kwa sababu tayari neno limeingia ndani yako kwamba usitukane ni dhambi. Kwa hiyo kila ukitaka kulitoa unasikia ni dhambi. Haleluya! Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza neno la Mungu. Haleluya! Basi kutokana na muda wangu umeisha, nitaishia hapo, lakini kumbuka kwamba unyenyekevu wa kupeleka mbinguni ni ule ulio wa moyo wa kweli, unaotokana na moyo wa kweli, lakini unaozaa matendo mema, unaopeleka karibu na Mungu, unaokupeleka karibu na Mungu. Ule ndio unyenyekevu unaokupeleka karibu na Mungu. Lakini ukiona unyenyekevu unakutoa nje ya Mungu, huo sio unyenyekevu. Na msingi mkubwa ni kumfuata Kristo kama alivyotualika katika ile Mathayo 11 mstari wa 28 na 29, na kutuambia tujifunge nira yake, tujifunge nira yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika mwisho wangu kwa sababu ya muda, tusiharibu muda mwingine. Haleluya. Basi wangapi mmeelewa? Wangapi mmeelewa? Haleluya. Wangapi mtatii? Kama hutii usije ukamdanganya Mungu. Anza kutii sasa na kuanza hatua za kwenda kwenye unyenyekevu. Haleluya. Tukiwa wote wanyenyekevu, tutakwenda sawa kabisa na Mungu atakuwa pamoja nasi. Tutaupindua ulimwengu, watu watakuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata maarifa ya Mungu tutakuwa watulivu katika neno la Mungu, watulivu katika njia za Mungu. Yesu anasema mwana mtumwa hakai nyumbani, mwana hukaa. Kwa nini? Tusipoelewa tunakuwa watumwa. Kila utakaloitiwa wewe ni sahihi tu,